Nikwambie mtu wa Mungu, unamtafuta Kristo, lakini mbele yako ili kufikia hatua za kumfikia Kristo, hatua za kumfikia Kristo, tafuta mtu aliyepiga hatua zaidi ya wewe. Tafuta mtu aliyepiga hatua, haiko mbali sana kiwango cha kukatisha tamaa, bali hatua zake unamkaribia. Huyo mtu aliyesimama vizuri na Mungu, mtazame huyo. Katika hatua zote ni kweli tunamtafuta Kristo, lakini hatumwangalii Kristo moja kwa moja. Hizo ni dharau. Mtu anayekuambia mimi namwangalia Yesu tu, hapana. Unahitaji mtu. Unahitaji mtu katika hatua zako. Mtu tena sio aliye mbali sana, aliye karibu na wewe. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa mfano, chukue mfano. Sisi tuko chini ya Mbarikiwa Mwakipesile. Katika hatua nyingi tunazozipiga tunamwangalia Mbarikiwa, lakini hatufati level za Mbarikiwa moja kwa moja, wakati kuna watu watoto wa Mbarikiwa waliozaliwa kabla yetu wana hatua kubwa ambazo hata hizo hatujafikia. Kwa sisi kwanza kumtafuta level za Mbarikiwa moja kwa moja bila kuwakuta hao watoto wake walio karibu na sisi ambao hata kuingiliana nao nakuwa ni rahisi, ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni uongo, ni uongo. Baba naye mara nyingi anatufundisha kwamba nifuateni mimi Mbarikiwa kama mimi ninavyofuata Paulo, kama ambavyo Paulo alikuwa anafuata nani? Kristo. Ukisoma katika Korinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema Mtume Paulo, nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Hawa walikuwa anawaambia Wakorinto, maana yake nini? Ndiyo tunamhitaji Kristo, ndiyo unamtafuta Yesu, lakini hautamtazama Yesu moja kwa moja akiwa mbele yako. Kitu ambacho hakipo. Yesu mwenyewe hujawahi muona, Mungu hujawahi muona. Hata injili yenyewe iliyofanya Yesu akuokoe, kuna mtu alikuja, sio Yesu moja kwa moja. Anyway, kuna watu wametokewa labda na Mungu moja kwa moja wakashuhudiwa, lakini hawakujiongoza sala ya toba wao wenyewe. Hata Mungu kama aliwatokea hakuwaongoza sala ya toba, walimhitaji mhubiri, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji akaongoze sala ya toba. Kornelio tumesoma katika Matendo ya Mitume, huyu alikuwa ni mchaji Mungu. Sasa alikuwa anatoa sadaka, zaka, mwaminifu mbele za Mungu. Nyumba yake yote walikuwa ni wachaji Mungu, lakini kuna mambo Kornelio alikuwa haiko sawa. Kuna hatua Kornelio alikuwa bado hajaifikia. Ina maana alikuwa anampenda Mungu, kwa sababu kumpenda Mungu na kumcha Mungu ni kutenda wema. Ina maana Kornelio alikuwa ni mtu mwema, anawakumbuka watu, anawasaidia watu, anatoa sadaka zake kuwapa wasiojiweza. Alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu, lakini kuna hatua Mungu alipotaka ile hatua aifikie, akawa anamhitaji mtu, akamwambia nenda katika mji fulani, kuna mtu ni mgeni, huyo mtu mwenyewe ni mgeni katika nyumba ya Simioni mfumaji wa ngozi. Yule mtu amuona pale. Ukishamkuta yule mtu anaitwa Simioni Petro. Ukishakutana yule mtu atakuelekeza ya kupasayo kutenda. Swali linakuja, kama malaika ametumwa na Mungu, kwa nini asingemwambia Kornelio moja kwa moja, Kornelio wewe bado hatua hii na hii na hii? Badala yake malaika anamwambia Kornelio, nenda sehemu fulani utamkuta mtu. Ndio unachomaanisha hapa. Katika hatua zako zozote, viwango vyovyote vya kiroho, hautainuka kama mbele yako hakuna mtu uliyemweka, unayemtazama huyo. Kwa nini awe mtu? Kwa nini awe mtu? Mtu yoyote aliyepiga hatua kuliko wewe ni mwalimu mzuri wa wewe kukufikisha hatua ya kwake alipofikia, lakini pia hata mbele zaidi ya yeye alipopiga hatua. Ndio maana Kornelio alipotokewa na malaika, malaika alimwambia nenda kamkute Petro. Manake level za Petro ziko mbali, ufahamu wake, uelewa wake katika Mungu amesogea. Sasa kwa kutana naye atakupa maelekezo namna ya kutenda. Unamhitaji mtu katika viwango vyako vya kiroho ili ufike hatua juu, ili uimarike zaidi, ili upige hatua kubwa. Unamhitaji mtu. Achana mtu anakuambia hapana, siwezi kumwangalia mtu, wote ni wanadamu. Ni kweli wote ni wanadamu, ni kweli wote ni wanadamu na wanaweza kukosea. Ndio maana nimekuambia mtafute mtu mwenye mtazamo sahihi katika Mungu, huyo umweke mbele yako. Katika kumtafuta Mungu, katika kumfuata Yesu, tunafuata watu waliopiga hatua, wamemsogelea Yesu kuliko sisi. Inakuwa rahisi wao kujifunza. Lakini ninukuu kitu kimoja ambacho Mbarikiwa anatufundisha kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Paulo, kama Paulo alivyokuwa anafuata Kristo, kwa sababu level za kumkuta Yesu ni mbali sana, mtu wa Mungu. Lakini pia kana tuambia kwamba kwa mfano sisi ambao tunasimamia labda watu, tunasimamia watu, hawa watu ambao tunaongoza labda wanatusikiliza sisi, wanatutazama sisi. Wanapotutazama sisi, kwa baba huwa anasema hivi, mnapokuwa mnamfuata huyo kiongozi, pigeni chabo mbele.
Maanake mnapokuwa mnafuata huyo mtu anayekuambia awe mbele yako, awe mtu aliyepiga hatua, aidha hapo kanisani au labda mtandaoni kama hivi. Kuna watu unakuta labda kupitia klipu zangu mnajifunza, kuna masomo fulani, labda kuna hatua fulani mnazipiga. Sasa katika kumfuata mtu unayekuwa umemweka mbele, wakati huo unachunguza, unakula chabo mbele yake yule mtu. Huyo mtu umemweka mbele yako ndo unamfuata yeye, ndo role model wako, ndo mwalimu wako, ndo mtu anayekutia hamasa, ndo mtu anayekutia moyo, si ndio? Sasa huyu mtu unapokuwa unamfuata, unaendelea kuangalia mbele. Mbele ni wapi? Kwenye neno la Mungu. Katika hatua zake anazokuwa anazipiga, je, hatoki katika neno la Mungu? Ndio maana nimekwambia unaweza ukasikia mtu akwambia hapana, wewe mwangalie Yesu, usimwangalie mwanadamu, muangalie Yesu. Yesu unamwangalia wapi? Wapi unamwangalia Yesu? Injili yenyewe aliyekuletea ni mtu. Aliyekuletea ni mtu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu, ngoja nisome kwanza hapa katika Wakorinto wa kwanza, nithibitishe maneno ambayo nayaongea hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Maanake huu ni Mtume Paulo anawaambia watu wasimfuate Yesu, mnifuate mimi kama mimi Paulo ninavyofuata Kristo. Unavyofuata huyo mtu ndo kumfuata Kristo kwenyewe. Huko ndo kufuata Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Baba kana anatuambia kwamba unapopiga hatua, unapomtazama kiongozi wako, wakati huo mbele yake unaangalia, je, bado amekaa kwenye line ya Mungu? Bado amekaa kwenye mtazamo ule ule ambao Baba anataka tufikishe mahala fulani? Kwa ukishaona na hama kwenye njia, sio tayari unakuna jua kwa sababu una roho ya Mungu, unamtafuta Mungu, lakini pia unaelewa Biblia inasemaje, Mungu anasemaje. Na katika mafundisho yake ya awali ya huyo mtu unayemtazama mbele, njia yake ilikuwaje? Kwa unapomfuata huyo mtu wakati unachungulia kwa mbele, je, hajahama njia? Unakuta bado amekaa kwenye laini ya mafundisho yaliyo sahihi. Unakuwa na uhakika kwamba safari yetu inaenda vizuri. Kwa nini usimtazame mtu mmoja, usimtazame Yesu moja kwa moja? Kwanza utakuwa na kiburi. Mtu anayesema naongozwa na Roho Mtakatifu, yani mimi siko chini ya kiongozi, naongozwa na Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu angekuwa naye haheshimu watu, angekuja yeye mwenyewe akushuhudie, akuhubirie yeye mwenyewe, akuongoze sala toba, halafu fungua kanisa ambalo Roho Mtakatifu yeye tu ndo anakuwa anasimama pale mbele anawaongoza. Kwa hiyo hicho ni kiburi, ni aina nyingine ya ukiritimba, ni aina nyingine ya kiburi. Ni kijiburi kuto kumtazama mtu, kuto kujifunza kwa mtu. Hatua yoyote unamhitaji mtu aliyepiga hatua kuliko wewe, una kitu cha kujifunza kwake. Lakini hatua yote ya kufika mbali, ukiruka tu kutoka 0 kwenda 100% ni dhahiri muda wote utaanguka. Kwa nini? Kwa sababu msingi wako haujajengwa katika process. Wokovu ni process na hatua yote ni process. Kutoka chini kwenda juu ni process. Kwa sasa kama utatoka tu umezaliwa leo kwenye wokovu na mtazama Yesu moja kwa moja, we viwango vya Yesu utavikuta wapi? Viwango mkute Yesu, level za Yesu. Wewe ndio kumkuta level za Yesu wewe. Kwa hiyo swala la mtu anayesema naongozwa na Roho Mtakatifu tu, unaongozwa na Roho Mtakatifu, hautii watu. Yaani haumtii kiongozi, haumtii, hauheshimu watu, hawanyenyekei watu waliopiga hatua kuliko wewe. Eti tunasema mimi najifunza kwa Roho Mtakatifu tu ndo kiongozi. Huyo mtu ni mwongo. Huyo mtu sio muda mrefu atakuwa pabaya. Kwa hiyo mweke mtu aliye bora, aliyepiga hatua kwenye maisha yako, awe mbele yako kama kiongozi au na mtu atakayekuwa anakuhamasisha na kukufariji na kukuonyesha njia hatua baada ya hatua. Wokovu ni process. Ebrania sura ya 13 na ule mstari wa 7, huenda kikawa kitabu cha mwisho. Ebrania sura ya 13 na ule mstari wa 7. Ya nitasoma pale Ebrania sura ya 13. Ebrania sura ya 13 na ule mstari wa 7, kitabu changu cha mwisho, nitakuwa nasoma hicho kitabu cha mwisho. Anasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Unaona hapa anazungumza Mtume Paulo kwa Waebrania kwamba wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, nitarudia tena. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Wachunguzeni, waangalieni wale waliowaambia neno la Mungu. Wachunguzeni waliowafundisha neno la Mungu hapo mwanzo na kuuchunguza sana mwisho wao. Igeni imani yao. Igeni imani yao. Imani ya nani? Hawa mtu anayekuwa alikufundisha neno la Mungu, ukamjua Mungu, halafu usiishie tu hapo. Igeni na chunguzeni, anasema chunguzeni mienendo yao, lakini pia mwisho wao, angalieni mwisho wao. Manake kama huyu mtu katika njia yake aliyokufundisha, mwisho wa siku yeye ameacha njia, amepotea. Chunguzeni mwisho wao, ameishia mwisho gani? Je, mwisho wake ni wa aibu? Kama mwisho wake ni wa aibu, basi hiyo njia unayofuata ni njia sio, amepotea. Lakini igeni imani yao, chunguzeni mienendo yao, misho yao walishaje? Walishaje misho yao? Babu zetu wa imani ndio tunaoangalia. Babangu Barikiwa, nimekwambia huwa anasema nafuata Paulo. Manake mbele yake kamweka nani? Paulo. Kama Paulo alivyotafuta level za Kristo. Paulo akasema watu waliokuwa chini yake akasema nifuateni mimi Paulo kama mimi ninavyofuata Kristo. Babangu anasema mimi nafuata Paulo kama Paulo alivyofuata Kristo, na sisi tumfuate yeye kama yeye anavyofuata nani? Paulo. Kwa ni kitu kinakaa kwenye nyororo kwamba mtu aliyepiga hatua zaidi yako, aliyepiga hatua, ili mradi tu hatua zake zimekuwa mbele ya wewe, ina maana una kitu cha kujifunza kwake. Jina Bwana barikiwe sana. Sio kama nielewa sana, sio kama nielewa vizuri katika somo hili ambalo nimekuletea. Kwa tafuta mtu aliye sahihi, muweke mbele yako, jifunze kwake. Jifunze kwake. Ni nani akifundisha unabarikiwa? Ni nani akifundisha unaona kabisa, unaona hamasa kuendelea na Mungu, hamasa kutenda mema, hamasa, unaona kabisa matumaini ya kuacha dhambi yanatokea kabisa, una uhakika. Mbona hapa naona kupita, yani naona kabisa kupiga hatua, naona kupiga hatua. Achana zile hatua za maruerue, kwa jitihada za bidii, kujifunza kwa mtu fulani amepiga hatua, amepigaje hatua hapa, huku kafikaje hapa, unafuata mienendo yao huku ukichunguza mwisho wake, usije ukawa ni mwisho wa aibu. Chunguza mbele yake kama amesimama bado kwenye kusudi na katika neno la Mungu, huyo mtu mtazame. Hatumfati mtu aliyefanikiwa 100%, tunafuata mtu aliyefanikiwa hatua ya juu kupita hatua nilionayo mimi. Ana uwezo mkubwa kunielewesha, ana uwezo mkubwa pia wa kunisaidia, pia mimi mwenyewe nina uwezo mzuri wa kujifunza kwake, kwa sababu hatua zake haziko mbali sana. Nimekuambia sisi Kikosi Kazi tunajifunza kwa kila mtu. Yaani tukifika kanisani tunajifunza kwa kila aliyepiga hatua kuliko mimi. Mimi najifunza kwake. Hatumwangalii Mbarikiwa tu, hapana. Huyu Mbarikiwa ana watoto ambao yeye kawazaa. Hawa watoto wana hatua kubwa kuliko mimi. Huyu mtoto aliyefundishwa na Mbarikiwa ana hatua kubwa kuliko mimi. Kwa mimi siwezi kwanza natafuta level za Mbarikiwa. Yaani mimi natafuta level za Mbarikiwa wakati level za watu ambao wamezaliwa na Mbarikiwa bado sijafikia, watoto ambao wako chini ya Mbarikiwa bado sijafikia level zao, zinakuwa ni dharau. Zinakuwa ni dharau, na mtu kama huyu ni mtu mwenye kiburi. Kwa ili umpate Mbarikiwa, unaanza kujifunza kwa watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni hatua ya jirani. Ukishamkuta huyu unamkuta huyu unamkuta huyu, kwa sababu kila mtu kuna level tofauti tofauti. Umeshamkuta huyu unamkuta huyu unamkuta, anaanza kutafuta level ya kumfuata sasa baba mwenyewe. Sasa huko ni mbali, kuna gharama nyingi, matendo yetu, kuji sacrifice maisha yetu, vitu tulivyo navyo, na hivyo kujitolea gharama, kujikana kabisa na kutoa gharama kwa kila kitu, kujaribu kutafuta hatua iliyo ya juu sana. Katika yote na yote unakuwa unatafuta picha ya Kristo ili kae katika maisha yako. Kwa hiyo hauhitaji Mungu moja kwa moja kwamba mimi namtazama Yesu tu. No, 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 no. No, katika kujifunza ufike kimo cha Kristo unawahitaji watu. Unawahitaji watu waliopiga hatua kuliko wewe. Jifunze kwao ili ukiwakuta wao ndo uanze kutafuta hizo level zingine ambazo unazihitaji za juu sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Amen.